Mathayo mlango wa 3.
Matayo taa ematua e 3.
Ni ya baraka sana. Kwa hiyo nataka watu wawe very sensitive.
Neeku entaa waangalifu oleng.
Hata wapiga vyombo muwe sensitive.
Ore ilaoshok entaa.
Tutakuwa na wageni wengi sana pia.
Etaa kiata sii ilomon kumok oleng.
Waelekeze hao waje wao kae pamoja, au hiyo ni timu kutoka huko. Mathayo mlango wa 3.
Kitabaitie Matayo ematua e 3.
Tusome mstari wa kwanza alafu tunaruka.
Ore ile dukuya nikipuo aim.
Tutaruka kusoma ule mstari wa 13.
Nikisum 13 torkereri.
Inasema mstari wa kwanza, Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji.
Nejo ile dukuya. Ore ina olong pee elo Yohana Olaibatisani.
Eewuo.
Peelotu.
Aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri.
Nelotu Yohana Olaibatisani egira alikio.
Katika nyika ya Uyahudi.
Tiatua orpurkel looyahudi.
Na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nejo erridu amu etinyikua enkitoria e keper.
Ule mstari wa 13.
13.
Wakati huo tuacha tusome 11.
11.
Mstari wa 11.
11.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
Nejo naibatisa nanu tenkare.
Kwa ajili ya toba.
Tenkaraki enkirridunoto.
Bali yeye ajaye nyuma yangu.
Kake ore ilo lolotu tesiadi nanu.
Ana nguvu kuliko mimi.
Neeta engolon alang nanu.
Wala mimi sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ore ninye nanu manarikino naya namuka enyenak.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kibatisa ninye tenkiyang'et sinyati o tenkima.
13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
Nelotu Yesu ing'ua Galilaya.
Mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Mpaka Yordan enetii Yohana peibatisa.
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
Nejo apa Yohana ibooyo.
Akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
Ejo kayieu nanu nikimbatisayie.
Nawe waja kwangu?
Naa ilotu enatii?
Yesu akamjibu.
Newaliki Yesu.
Akamwambia, kubali hivi sasa.
Nejoki iruko tenakata.
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Amu kuna nanarikino nikintabaya nkitanapat pookin.
Basi akamkubali.
Nejo niiruk.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka kwa maji au majini, na tazama, mbingu zilifunukia, Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ore Yesu piidipi aibatisa, nejo nepuku tiatua enkare, nejo nebolokino keper. Nedol oltau le Nkai edou enaa entulugulu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni
Nening ortoilo oing'ua keper.
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Nejo enkerai ai ena nanyor.
Nimependezwa naye.
Naitishipa ninye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Ninataka kwenda kuzungumzia kuhusu ubatizo.
Kayieu nalo aimaki enkipirta enkibatisa.
Kwa nini tunabatizwa ubatizo wa Biblia wa maji mengi?
Kainyoo peibatisai iyiook tenkibatisa sapuk enkare?
Tunabatizwa kwa sababu ni amri ya Mungu wetu tunayemwabudu Mungu wa mbinguni.
Kibatisai iyiook amu enkitanapata Enkai e keper eshumata.
Tunabatizwa pia kwa sababu ni haki ya Mungu sisi kubatizwa.
Neeku kibatisai sii iyiook amu sipata ang' Enkai peibatisai iyiook.
Tumesikia hapa Yesu akisema kwamba, akizungumza kwamba kubali ili tuweze kutimiza haki yote ya Mungu.
Kitoning'o Yesu ejo tene iruko piitabaya inkitanapat pookin Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Hizo ni haki ya Mungu, sisi ni kutimiza haki yote ya Mungu.
Ore enkibatisa naa piilo aitabaya isipata Enkai.
Hapa pia tumemuona mtu wa Mungu, nabii Yohana Mbatizaji.
Kitadua oloiboni le Nkai Yohana Olaibatisani.
Hapa pia tunamuona akiwa anabatiza watu katika mto Jordan.
Nikidol ibatisa iltung'anak torkeju le Jordan.
Watu walimwendea wakiokoka,
Nepuo iltung'anak ayiaya ejeu,
wakitubu dhambi na makosa zao,
egira airridu kenya nkitarruot enye.
Na wakishatubu, anawabatiza kwenye mto Jordan.
Ore piidip airridu, Nejo nepuo aibatisa torkeju le Jordan.
Na tunamuona Yesu Kristo Bwana wetu
Nikidol Olaitoriani Yesu Kristo Olaitoriani lang.
anatoka mbali, all the way kutoka mahali panaitwa Galilaya.
Ing'ua ewueji needo, ewueji nejo Galilaya.
Galilaya kwenda mpaka mto Jordan.
Ore Galilaya piilo mpaka orkeju le Yordan,
Sikiliza mimi vizuri, wale mnabatizwa niangalie na usikilize vizuri, na hata wale, maana ninyi ndio mtafanya kazi, wazee wa kanisa, wahubiri, mashemasi, viongozi, maana siku zijazo ninyi ndio mtafundisha watu
maing'urata lelo oibatisai. Amu ore nkolong'i naaponu naa ntae oiteng'enisho,
na ninyi ndio mtafanya kazi hii.
naa ntae oos ena siai.
Ni kama nabii anaitwa Yohana Mbatizaji, ni mtume, ni mwinjilisti, ni kuhani, ni mwalimu.
Oloiboni Yohana Olaibatisani, orkipaaret, olalikioroni, olapolosani, Olaiteng'enani.
Maana Biblia imesema aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi.
Nejo nelotoki Yohana Olaibatisani etii ina kop orpurkel.
Kwa hiyo hapa anasimamia uinjilisti.
Neeku eitasheki oinjilisti.
Tunamuona pia akibatiza watu.
Nikidol ibatisa iltung'anak.
Hapa anasimamia kuhani,
Nitasheki olapolosani,
mchungaji wakati huu.
olairritani lena rishata.
Tunamuona pia akifundisha na kuquote ama kunakili ama kuzungumza maandiko.
Nikidol sii iteng'enisho, nelo alo airo isirat.
Hiyo anawakilisha unabii.
Ekegira aiwakilisha enaibon.
Na ndio maana Biblia inasema hapo chini, maana ndiye aliyenenwa
Nejo Biblia tiabori ilo oiroroki.
na manabii kwamba atatokea mtu atakaye kwenda mbele ya Yesu kutengeneza njia.
Nejo ipang'u oltung'ani olo tedukuya Yesu aitobir enkoitoi.
Kwa hiyo ni nabii, ni kuhani, ni mhubiri wa Injili, ni mtume, ni mwalimu.
Neeku oloiboni, olapolosani, olalikioroni lorkilikuai, orkipaaret, Olaiteng'enani.
Haleluya!
Haleluya. Oda maisha na maisha. Anani maleseni. Oyini lesaya.
Tugeukie mtu mwambie endelea mbele mpaka dakika ya mwisho. Usikome mahali. Sasa muongee kwa sauti. Mwambie usikome mahali. Endelea mbele. Endelea kumtumaini Mungu mpaka dakika ya mwisho. Wala usikate tamaa ya kusonga mbele. Maana hii dunia kuna mambo mengi ya kuvunja moyo. Lakini heri wao wanayejitahidi kusonga mbele katika imani, wanayemtarajia ushindi, wanatarajia uzima na wanatarajia hata ushindi katika safari ya uchumi. Unajua tunaposema safari si ya kwenda mbinguni peke yake. Tunaposafiri kwenda mbinguni katika imani, kuna safari nyingine ya kulea watoto. Sometimes inavunja moyo. Kuna safari ya biashara. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini the main of those journeys ni wokovu. Maana yake ukiwa ndani ya wokovu utashinda. Ukiendelea na wokovu na uendelee kutumaini Mungu kufanikisha katika maisha yako, utafaulu. Hiyo ndio ujumbe niko nayo siku ya leo. Kuna mahali tumeitwa pia katika safari ya mbinguni, kuna mahali tumeitwa, na kuna watu wakifanikiwa wanasahau kwamba tumeitwa na Mungu. Unafika kabla hujafika. Sasa mtu mwambia usifike kabla hujafika, maana shida hufikishanga watu na pia utajiri hufikisha watu.
Unaweza kuta mwingine mtu amefanikiwa tu na pikipiki mpya, unashikwa na kifafa ya kiroho. Hakuna kuendelea tena. Ushirika hakuna, hakuna nini. Nimekuja kukukwamua katika jina la Yesu Kristo. Kukuambia sio Mungu ana baraka nyingi zaidi ya hiyo pikipiki, zaidi ya hiyo bodaboda, zaidi ya hiyo Probox, zaidi ya hiyo nyumba umejenga. Mnanivunja moyo. Fanya mikono yako hivi, sema katika jina la Yesu tutasonga mbele. Maana kuna mali tumeitwa. Kuna mtu hata akioa, hiyo ndio mwisho wake wa kumtumikia Mungu. Nafikiria bibi ndio Yesu. Hiyo ni maua tu umepewa kwa hii dunia for sometimes. Nasikia samaki kubwa. Niambia kuna kitu. Bwana asifiwe. Nimekupenda tu na hiyo mwenyewe. Bwana asifiwe. Ukifanikiwa tu kidogo umefika. Unaambia watu hata hiyo hapana, mambo ya ushirika tena hiyo ni ile washirika wa tabu tabu ndogo ndogo. Na alafu hata wewe ulikuwa wapi? Hata ukuwa na nguo mingi, hizo nguo za unaringaringa hata hukuwa naye. Lakini kupitia kuja mapema kuomba na kwenda kwa hiyo shirika ndogo ndogo unadharau. Kwa manyumba hizo ambazo hazina viti. Siku hizi unapima ile manyumba unaenda, ile iko na masofa ndio unaenda. Yule ambaye ako na ile kiti moto na fomu ukanyagi. Hiyo ni high class katika kanisa. Mungu alikubariki wewe ili kwamba ushiriki na wengine baraka zile Mungu amekupatia. Hata kama hutawapa, lakini apia mali wako wajisikie kweli wamedhaminiwa na matajiri wa kanisa. Kwa sababu kila kanisa ina matajiri yake na maskini yake. Hakuna mahali haina watu yako wapungufu. Na wewe unafanana na yule kijana. Kwa hivyo mimi nabii ukweli. Sikufunga hata macho, nimeona tu, niliangalia jamaa vile anasimamanga nikaangalia huyu leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni baraka mtu alitumikia na mtoto yake, yaani uko kona hiyo, mtoto hapo huko. Asante Yesu. Na pia wangu ni makuhani wakubwa. Bwana asifiwe sana. Hebu soma baba hiyo neno. Kuna microphone. Hebu twende Mwanzo 11 mstari wa 31, nitumie muda wangu hiyo vizuri. Najua askofu sitakosa ibada. Ni mimi nimesaidiwa kuelewa mambo. Sasa wewe ndio utafanya kazi kubwa sana kwangu. Utakuwa tu unanimwagia mafuta. Na kufundisha kidogo. Na kufunganisha maharusi na kuinua manabii huko. Labda kwa Asha. Wakianguka niko nyuma yao. Bwana asifiwe sana. Hebu soma haraka tafadhali.
Mwanawe.
Sema vizuri, sio tena Tera.
Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe.
Ndio.
Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani.
Ya Wakaldayo.
Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205.
Alafu
Tera akafa katika Harani.
lakini walikuwa wanaenda wapi? Mwito wao walikuwa wanaenda wapi? Umesahau? Kanaani. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 11 mstari wa 31. Nataka ushike hii ujumbe, ushike kabisa. Kuna amani tumeitwa wapendwa. Kuna amani tumeitwa. Kaanga ukijua hiyo. Uwe utapitia shida kwa hii dunia ama iwe hata leo unapitia mashungu fulani unapigana, kwa sababu kama jamii, kila jamii ina vita yake ambayo inajaribu kufuta watu nyuma katika hiyo jamii, na ni watumishi wa Mungu. Usikubali hiyo ikukomeshe. Useme kwanza basi na niwachane na Mungu nijishughulikie mwenyewe. Kuna watu hata wanawachanga Mungu wanaenda kwanza kwa waganga. Wanasema si Mungu ndiye aliweka hiyo mganga. Mganga anasimamia upande ya shetani. Lakini Mungu anasimamia neno lake. Na kwa neno lake lazima tushinde hiyo shida ya jamii. Tupige Yesu makofi mazuri. Lazima tushinde hata nyumba. Maandiko yanasema mwanamke mwerevu. Mwanamke mjinga kubomoa nyumba yake kwa Sababu ukienda kwa waganga kimpango bila mzee kujua ndio upone na usimame, ama uende kwa malois wala sakuto. Sasa hapo ndio mnakasirisha Mungu. Kwa sababu kuna mfalme anaitwa Asa, kilipoumana kwake badala aende kwa Mungu na atubu, kaenda kwa waganga. Sasa ugonjwa hiyo hiyo tu ikamuua. Manake alikataa mambo ya manabii walipomwonya kwamba wewe mrudie Mungu katika ufalme wako na Mungu atasimamisha ufalme wako. Ufalme wako ni nyumba yako. Usipoelekeza kwa Mungu shida itazidi na vita itazidi. Jina la Bwana litukuzwe. Na shida hizo ndio inafanya mtu apoteze focus. Biblia inasema kwanza tafuteni ufalme wa Mungu. Haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hivyo iwe red, iwe yellow, iwe namna gani, ukikatalia kwa neno la Mungu, hapa mbele ni kuzuri. Hautaishi hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hautaishi hivyo. Hata ile hali unaweza kuwa unapitia saa hizi, hautaishi hivyo. Hata kama wewe ni single mother, hautaishi hivyo. Ndio? Japokuwa unatia watu moyo kusema ya kwamba nangojea Mungu, Mungu ni mwaminifu tu, ni sawa. Atakusaidia na atakupatia msaidizi. Kwa sababu kuna uwezekano ule aliyekuoa na akakutupa haikuwa maybe mpango wa Mungu. Alikudanganya tu na akakuchukua. Alipofika mahali alikuwa amefika akakuacha. Sasa hakuna kuongojea Mungu hapo, ni kuongojea Bwana.
Amen.
Acha ujuaji Bwana. Si upige makofi. Hapo siwezi kuambia ngojea Mungu hapo, tayari milango ilifunguka kwa sababu anasema ya kwamba yeye afurahi mtu aishi peke yake. Kama Alshababu yule alienda, hakuna wateule wa Mungu ambaye pia wamechanganyikiwa kidogo kama wewe, waliojeruhiwa. Hakuna majamaa walijeruhiwa kama wewe. Wewe ng'ara bwana. Kaa vizuri, suka. Sumaili sumaili, wacha kukaa na sura ya Alshababu. Mungu atatenda jambo na hutaishi peke yako. Mungu alifungua njia. Hapo hakuna kuongoja Mungu. Hapo ni kusimama na neno na kudai haki yako na kusema mimi siwezi kukaa na masufuria kwa nyumba na panya. Nikijitia moyo ya kwamba ya dunia nimemaliza. Ni radi tu bado huko natumiaka. Hata kujiita mjane. Mjane ni wa 60 mpaka 65. Sasa 30, single mother ya 30 na 40 na 50. 50. Si umebakisha 10 iwe basi sasa hiyo vile unasema. Kwani 10 unafikiri miaka 10 ni kidogo? Si Mungu atafanya kitu? Sawa sawa na matarajio yako. Na kwa nini wewe umeretire? Unavunja wengine moyo. Mimi wakati tu mambo yangu ya neti ilikatika na ikaisha. Neti ni nguo. Na wale wanafungwa hiyo baada ya miezi 6 hawako. Si ndio?
Yes.
So neema ikishuka bora uwe na kasuti kazuri hata kama ni moja. Na jamaa anavaa suti. Kabla Sunday school waimbe, unabarikiwa, unaenda salama nyumbani. Na maisha inasonga. Na kwa nini unavunjika moyo? Ni kwa vile hauna hiyo ufunuo. Ubarikiwa na Mungu, mwisho sio neti na mwisho sio hiyo iliyovunjika. Nakuja tu nafungua roho yako kwa mtu wa Mungu. Anakuambia kule hata ya Alshababu ni mpima mabilingori ya macho. Kama ni mtu mnaweza ishi naye ama atakutupa kesho ama ni mnafiki. Anapima macho, anaambia karani andika. Macho yake ni sawa. Huyu sio mnafiki. Na kama ni Alshababu ile ambaye anaambia wewe fanya hivyo mambo yako tutajibu kesho. Kutoka hapo askofu anasema chomo loka chomo. Chomo pia. Kwa sababu pia anawalinda usije ukaingia kwa mtego. Sababu wengine watakutoa katika nyumba ya Mungu. Usikate tamaa na hiyo isikufikishe mwisho. Kuna mahali umeitwa. Unajua namaanisha nini? Hiyo kitu ndio zinavunjanga watu moyo. Kama sasa Watingomasa, unaona kama umefika mwisho. You are a very important person in the house of the Lord than others. Kwa sababu kuna vile Mungu anataka kushikilia moyo wako. That is why I began to you. To make sure that you will feel good ya kwamba Mungu anakudhamini na anakupenda. Na ujue the main ya ushindi yetu, kuna mahali tumeitwa. Mahali tumeitwa ni mbinguni. Tumeitiwa wokovu, tumeitiwa huduma. Lakini hapa katikati, katika hiyo safari ya kuelekea mahali tumeitwa, mambo kama hiyo inavunja moyo. Ndio nimekuja Kwambia, simama na tuendelee na safari.